Asubuhi nyingine tena mtazamaji wa Kishamba TV, tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimepewa uzito katika magazeti siku hii ya leo, na kama kawaida tunapitia katika magazeti ya michezo, na leo hii tuna magazeti mawili. Tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia tuna gazeti la Sport Extra. Leo hii ni siku ya Alhamisi Oktoba 26. Karibu sana tukaangazie kwa pamoja vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo leo hii vimeandika nini. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris, ungana nasi. Bwana Morris, mambo yanakwendaje?
Ya, mambo yanakwenda vizuri.
Ndiyo.
Habari yako ya asubuhi?
Mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah niko salama.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa, tuko vizuri. Na bila shaka tuanze kutazama kile ambacho kimeandikwa leo hii.
Ah, basi mimi nianze na Mwanaspoti au unasemaje?
Ndiyo, haina shida. Tuanze tujuze huko Mwanaspoti kaandika nini leo.
Basi sawa.
Ndiyo.
Bwana, gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo, habari kubwa ziko mbili tu.
Ndiyo.
Habari kubwa ziko mbili.
Mbili.
Habari ya kwanza ni Simba ina kitu. Mgunda aibuka try again, atoa neno.
Wana kitu watafika mbali.
Mgunda kwanza ameibuka, try again mwenyewe atoa neno.
Kazungumza neno, wamezungumza.
Kuna watu ambao wanataka Robertinho aachie ngazi, sijui ni mambo yamekuwa mengi sana,
Uongozi wao wenyewe ulisema hautomwacha Robertinho.
kwa sababu wanataka mpira wa matokeo na Robertinho ana mpira wa matokeo,
Pira objective, haya mambo mengine biriani nini mtaenda kula kwa mama ntilie.
mtayakuta mbele kwa mbele huko. Sasa Simba wanasema kwamba ina kitu, na Mgunda amesema nini, Try Again ametoa neno gani? Wajipatie tu gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Lakini tunapoigusia Simba lazima kichwani mwako ikae kitu kinachoitwa Yanga.
Yanga lazima unapoigusa Yanga lazima Simba iwepo.
Sasa Yao arejea Yanga. Gamondi afunguka.
Mchezo uliopita hakuwepo.
Akwepo.
Yes, hakuwepo na wakasema tumeona pengo lake.
Yes, akwepo.
Safari hii kwa mchezo huu kuelekea mechi ya kesho amerejea.
Kulikuwa na
Pia ni taarifa njema na ni taarifa mbaya kwa Singida.
Kulikuwa na pengo
Yes, wanasema kuna wachambuzi wanasema kulikuwa kuna pengo lake. Pengo lake yes, ile fullback moja.
kubwa sana au pengo kiasi tu?
Yaani wanasema ile fullback moja ilikuwa kama iko hivi.
Ipi hiyo?
Wanakuambia upande mmoja ulikuwa uko hivi. Kwa hiyo kurejea kwake pia ni jambo zuri.
Kwa hiyo kama ni container ambayo imebebwa juu ya gari, basi ilikuwa imechagama hivi.
Nimechagama kidogo, lakini wanakuambia kama kurejea kwake afu karejea basi ni habari njema kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia ni habari njema, ni habari mbaya kwa wana Singida.
Bwana Bosi United apewa ujanja.
Alafu picha hapa namuona Onana na ndugu yake Maguire.
Kuna Onana, kuna ndugu yake Onana.
Kuna Onana na Maguire.
Aya, kuna Onana na kuna Maguire.
Maguire.
Bwana, weekend juzi jana hii
Juzi kwa mkia jana.
walichokifanya wa jamaa kwenye UEFA Champions League.
Onana kapangua mkwaju wa penalti dakika za mwishoni, Maguire akafunga goli la ushindi dhidi ya Copenhagen.
Kwa hiyo ni pacha ambao ukiona Onana
Na ni watu ambao wanasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii, wanasemwa vibaya.
na ukiona Onana amefungwa ujue Maguire akahusika. Ukiona
Na wakati mwingine Maguire anakuwa hata yupo benchi na Onana anafungwa vizuri tu. Kwa hiyo hizo za kumpa Onana lawama tuzizungumzie kipindi kile ambacho ambacho kuna wachezaji wapo sasa hivi hawakuwepo kipindi kile, ndio tuanze kumzungumzia hizo.
Sasa hapa kuna habari picha ambayo inaonyesha kinakionyesha kikosi cha Simba kikirejea kutoka nchini Misri hapo jana, ambapo walirejea jana kuna majira ya saa 6:30. Lakini kuna habari ya hii ni kama update hivi.
Ndiyo.
Leo Europa League inaendelea leo Alhamis, ambapo pale Anfield leo patachimbika kunako majira ya saa 4 kamili za usiku.
Ndiyo.
Hayo ndiyo yaliyojiri kunako gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo.
Ningamata gazeti la Sport Extra Alhamisi, namna ambavyo limeandika kunako siku hii ya leo. Ngoja nitengeneze maiki yangu hapa vizuri, naona kama vile inachomoka hapa sasa, imekaa vizuri bila shaka. Na habari kubwa hapa imeandika Yanga waleteni Al Ahly tuwaoneshe.
Mapema hivi mbona wameweza kumtaka Al Ahly? Timu hizo zitapambana Disemba, kama sio Disemba mosi, Disemba 2 mwaka huu katika mchezo wa kundi D. Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yanga wanasema mwalete Al Ahly tuwaonyeshe.
Ne.
Kwa sababu yani hiyo jeuri wanaipata wapi?
Wanaambiwa, wamesema wanamtaka Al Ahly. Wawaoneshe namna ya kumfunga Al Ahly.
Unajua Yanga au mashabiki wa Yanga wasiseme tu waleteni Al Ahly tuwaonyeshe, kisa tu Al Ahly amecheza na Simba akaonyesha ile performance.
Ndio.
Inategemea Al Ahly ameonyesha ile performance kwa sababu amekutana na kipingamizi gani.
Al Ahly mwenyewe kwenye makundi waga anacheza pira objective.
Pira objective anacheza kwenye
Ila tukifika sasa kwenye mtoano ndo anabadilika.
Objective anacheza kwenye makundi au kwenye mtoano?
Ukimtazama namna ambavyo anacheza kwenye makundi unaweza ukasema huyu Al Ahly safari hii haufiki nusu fainali. Ukiwatazama namna, yani ukiwatazama wewe unakumbuka msimu uliopita
Mwaka jana chupu chupu. Chupu chupu mbele ya Al Hilal. Chupu chupu.
Mamelodi, umesahau walichokifanya, walifungwa nje ndani. Lakini baada ya hapo ndio maana nakwambia hivi, wanacheza tu mpira wao wa kawaida. Ngoja wafike sasa, wavuke waingie robo finali waone wanavyobadilika kwenye mtoano.
Bana, michuano hii ya Champions League bana hata itabilikagi.
Unaambiwa bosi asema Simba imewapa mbinu za ushindi.
Nani tena Simba
Unaambiwa leteni hiyo Al Ahly, Simba waoneshwe namna ya kuwafunga.
Tangu zime
Leteni hiyo Al Ahly.
hii bwana, mwisho wa siku utaanza kusema mwana kulitafuta, mwana kulifind basi.
Mwana kulipata, mwana kuligeti na wataligeti vizuri. Simba Robertinho aichimba mkwara Yanga ni baada ya kutolewa AFL na baada ya mechi ya Ihefu wanakwenda kukutana na Yanga.
Ni moja kati ya kocha ambaye kila akikutana na Yanga popote pale anapotua lazima amkande.
Na tusubiri sasa safari hii itakuwaje.
Anamkanda. Kila klabu aliyopita Robertinho amekutana na Yanga anakanda tu.
Kanuti aipa jeuri Simba. Nikumbuke tu kwamba Kanuti katika wale vinara wa magoli AFL naye pia yumo, ana magoli mawili.
Ana magoli mawili
Ana magoli, usishtuke, ana magoli mawili. Ana magoli mawili. Beki
Na Robertinho jana nimesikia jana anasema ile combination ya Kanuti na Ngoma ilimsurprise kule Misri.
Ngoma. So yeye tu kwa sababu muda mrefu wengi wamekuwa wakizungumzia Ngoma anakuwa yuko comfortable zaidi akicheza na Mzamiru tofauti na Kanuti. Lakini juzi mambo yamekuwa tofauti na naamini unajua nikwambie nini, hizi siku ngapi ambazo amekuwa bench Kanuti, naona limemfundisha kitu.
Mambo yamekuwa tofauti. Mzamiru ana kazi kubwa ya kufanya.
Benchi limemfundisha kitu. Hizi mechi ngapi hizi ambazo ameanza benchi limemfundisha.
Kwani wewe si unaona kinachomkuta Mamadou Doumbia mpaka leo haonekani uwanjani?
Lakini nikwambie kitu, professional ni professional tu. Angekuwa mbongo aanze kupigwa benchi mechi mbili mechi tatu, anaanza kupotea mdogo mdogo. Lakini Kanuti kapigwa benchi mechi ngapi tu hizi, amerudi.
Jumlisha au kwa sababu Kanuti haimbwi mitandaoni. Usikute kwa sababu haimbwi mitandaoni.
Nani kwambia Kanuti hai? Anaimba kwa nafasi yake. Yaani beki asifiwe. Wewe huwezi tukaanza kumuimba.
Kanuti anaimbwa kama anavyoimbwa Yao Kouassi.
Yaani kwambie kitu. Kiungo wa ulinzi yoyote, beki yoyote hawasifiwi. Tutatoka hapa tuanza kutamsifia Mwamnyeto kafanya vizuri mechi ya Singida. Mechi ya Yanga inakuja unasema huyo ndo Mwamnyeto. Mtamsifia huyu Kanuti. Mechi ya Ihefu ambako mnasema wanakwenda kucheza na baba wa Yanga. Mnashangaa yuko unga.
Kwani Khalid Aucho tumsifii?
Nakwambiaje? Mnaambia hivi.
Henock Inonga tumsifii?
Beki asifiwi. Kwani Henock Inonga afanye makosa? Huyo unanilia Aucho afanye makosa?
Anafanya makosa sawa, ila sio ya asili.
Na wakati mwingine anafanya makosa ya kuigharimu timu yake. Henock Inonga mara ngapi anachoma?
Kwa hiyo unataka kuniambia Mzamiru ana kazi ya kufanya kwa combination ile?
Na Mzamiru mimi sina baya na wala sishtuki, kwani Mzamiru ndo mara ya kwanza. Kuna kipindi Mzamiru alikaa benchi watu wakasema aondoke Simba anafanya nini? Lakini Mzamiru kila, yani Mzamiru yani ana namba yake tu pale.
Na ndio maana halisi ya kiungo punda.
Yani yaweza kawa mechi hii hajacheza, lakini mechi ijayo watu tu wakachange pale, mkashangaa ameingiza wote watatu.
Na ndio maana halisi ya kiungo punda.
Mechi ya Yanga mkashangaa wote wako pale. Yaani mmoja anasimama chini kama swiper, wale wengine matanki mawili anasimama pale juu. Kanuti labda na Ngoma. Mzamiru anafanya kazi yake hapa kusafisha makosa ya watu wawili hapa chini. Inawezekana.
Ila panga pangua panga pangua, Luis Miquissone ana kazi kubwa sana ya kufanya ise.
Tusubiri tuone. Umemsahau Onana. Simba tatizo ni hili, mechi tano zijazo mfululizo bila clean sheet, kipa mabeki washushiwa zigo la lawama. Ni kweli? Kufunga wanafunga ila ukuta unavuja.
Ukuta wa Pale ukuta wa Simba.
Unavuja. Bwana beki wa kazi arejea Yanga. Tugeuze ukurasa wa nyuma, kumeandika nini? Tukianza na Mwanaspoti huko.
E bwana, huku namuona, naiona picha ya mama yake Kylian Mbappe. Anasema mama hana baya.
Mama hana baya amefanya nini?
Amefanya nini bwana huyu? Ni kujipatia gazeti lako tu la Mwanaspoti. Mimi siwezi kukufunulia haya yote, nikupe tu taarifa kwamba Kylian Mbappe alikuwa na safari ya kwenda Real Madrid. Sasa mama akaamua nini mpaka Kylian Mbappe anasema mama hana baya?
Nafasi yake.
Wewe jipate tu gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ndio hiyo tu.
Gazeti la Sport Extra hapa limeandika Maguire alitoa bao lake kwa Sir Charlton, lakini Ancelotti Jude yupo fiti mwamba kabisa, huyo anakichafua pale Spain. Lakini Thomas Partey azua hofu Arsenal. Mimi naamini tumemaliza kwa siku hii ya leo.
Yes, tumemaliza, lakini mwanamichezo nikupe tu update ni kwamba ukitaka kujua wanasoka ambao wana pesa nyingi duniani kwa mwaka huu 2023, wewe jipatie tu gazeti la Mwanaspoti. Kuna namba 1 mpaka namba 10.
Ndiyo.
Unafikiri namba 1 ni nani?
Kajipatie gazeti lako la Mwanaspoti. Mimi naamini tuondoke na tutakutana kesho ambayo itakuwa ni Furahi Day, siku ya kufurahi. Weekend tayari tumekwisha kuianza. Asante sana kwamba ulikuwa nasi mpaka hapa tamati ambako tunafikia. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Kasim Morris. Endelea kufuatilia Kishamba TV, tukutakie siku njema.